Chama muhimu sana kanisani, wajasiriamali na wanataaluma wote. Tumeitwa na Bwana Mungu mwenye nguvu kwa kazi ya Injili, tutumikeni kwa ubora. ATAPE chama muhimu sana kanisani, wajasiriamali na wanataaluma wote. Tumeitwa na Bwana Mungu mwenye nguvu kwa kazi ya Injili, tutumikeni kwa ubora. Asante Baba kwa wema wako kwetu, kutupatia elimu, mali za dunia hii. Asante Baba kutupatia talanta, sifa na utukufu ikurudie. Asante Baba kwa wema wako kwetu, kutupatia elimu, mali za dunia hii. Asante Baba kutupatia talanta, sifa na utukufu ikurudie. Soma vitabu ili upate maarifa, ukimjua Yesu umtangaze duniani. Fanya kazi zako muda wa siku 6 ili upate mali, usaidie wahitaji. Soma vitabu ili upate maarifa, ukimjua Yesu umtangaze duniani. Fanya kazi zako muda wa siku 6 ili upate mali, usaidie wahitaji. Asante Baba kwa wema wako kwetu, kutupatia elimu, mali za dunia hii. Asante Baba kutupatia talanta, sifa na utukufu ikurudie. Asante Baba kwa wema wako kwetu, kutupatia elimu, mali za dunia hii. Asante Baba kutupatia talanta, sifa na utukufu ikurudie. Asante Baba kwa wema wako kwetu, kutupatia elimu, mali za dunia hii. Asante Baba kutupatia talanta, sifa na utukufu ikurudie.
Asante Baba kwa wema wako kwetu, kutupatia elimu, mali za dunia hii. Asante Baba kutupatia talanta, sifa na utukufu vikurudie. ATAPE ni chama cha wajasiriamali wote na wanataaluma wa Adventista wa Tanzania. Dhumuni la chama hiki kujenga makanisa bora, pia kuhubiri Injili ya Yesu duniani kote. ATAPE ni chama cha wajasiriamali wote na wanataaluma wa Adventista wa Tanzania. Dhumuni la chama hiki kujenga makanisa bora, pia kuhubiri Injili ya Yesu duniani kote. Mungu twakuomba ukibariki chama hiki, chama cha ATAPE kizidi kusonga mbele. Mungu twakuomba wabariki viongozi wake, waifanye kazi yako kwa ufanisi. Mungu twakuomba ukibariki chama hiki, chama cha ATAPE kizidi kusonga mbele. Mungu twakuomba wabariki viongozi wake, waifanye kazi yako kwa ufanisi. Mungu katupatia vyote, akili, mali na talanta, mvuto wakati tuvitumieni kwa kazi yake, tushikamane kwa pamoja, jukumu hili la Injili, mwisho wa kazi, watumishi wema tuvikwe taji. Mungu katupatia vyote, akili, mali na talanta, mvuto wa kazi tuvitumieni kwa kazi yake, tushikamane kwa pamoja, jukumu hili la Injili, mwisho wa kazi, watumishi wema tuvikwe taji.
Viongozi wake waifanye kazi yako kwa ufanisi. Mungu twakuomba, ukibariki chama hiki, chama cha ATAPE kizidi kusonga mbele. Mungu twakuomba, wabariki viongozi wake waifanye kazi yako kwa ufanisi. Mungu twakuomba, ukibariki chama hiki, chama cha ATAPE kizidi kusonga mbele. Mungu twakuomba, wabariki viongozi wake waifanye kazi yako kwa ufanisi. Mungu twakuomba, ukibariki chama hiki, chama cha ATAPE kizidi kusonga mbele. Mungu twakuomba, wabariki viongozi wake waifanye kazi yako kwa ufanisi. Wakati wa kumpokea Bwana Yesu ni leo, sio kesho wala kesho kutwa. Fanya uamuzi sahihi leo hii, ujipatie amani moyoni mwako. Wakati wa kumpokea Bwana Yesu ni leo, sio kesho wala kesho kutwa. Fanya uamuzi sahihi leo hii, ujipatie amani moyoni mwako. Ugeuze uso wako umgeukie Bwana, uache uovu wote, naye atakusamehe. Ugeuze uso wako umgeukie Bwana, uache uovu wote, naye atakusamehe. Mtu mbaya na aache njia yake, kabla haijaja siku mbaya kwake. Yaagiza kuna lenye utusitusi, ambapo ni kilio na kusaga meno. Mtu mbaya na aache njia yake, kabla haijaja siku mbaya kwake. Yaagiza kuna lenye utusitusi, ambapo ni kilio na kusaga meno. Ugeuze uso wako Uovu wote, naye atakusamehe. Ugeuze uso wako umgeukie Bwana, uache uovu wote, naye atakusamehe. Ugeuze uso wako umgeukie Bwana, uache uovu wote, naye atakusamehe. Ugeuze uso wako umgeukie Bwana, uache uovu wote, naye atakusamehe. Mwanadamu, kumbuka hili na ufahamu, dunia na vitu vyote mali ya Bwana. Hata sisi na vitu vyote tulivyo navyo, hakika si mali yetu, mali ya Bwana. Mwanadamu, kumbuka hili na ufahamu, dunia na vitu vyote mali ya Bwana. Hata sisi na vitu vyote tulivyo navyo, hakika si mali yetu, mali ya Bwana. Sisi tumepewa kuwa mawakili kuzisimamia mali zake Mungu. Kinachotakiwa ni uaminifu, hesabu ya kazi yetu iwe njema. Sisi tumepewa kuwa mawakili kuzisimamia mali zake Mungu. Kinachotakiwa ni uaminifu, hesabu ya kazi yetu iwe njema. Ukisha kula na kushiba ukasitawi, mifugo, pesa na mali kuongezeka, ujihadhari moyo wako usiinuke, muheshimu Mungu wako kwa mali yake. Ukisha kula na kushiba ukasitawi, mifugo, pesa na mali kuongezeka, ujihadhari moyo wako usiinuke, muheshimu Mungu wako kwa mali yake.
Kuzisimamia mali zake Mungu. Kinachotakiwa ni uaminifu, hesabu ya kazi yetu iwe njema. Sisi tumepewa kuwa mawakili, kuzisimamia mali zake Mungu. Kinachotakiwa ni uaminifu, hesabu ya kazi yetu iwe njema. Sisi tumepewa kuwa mawakili, kuzisimamia mali zake Mungu. Kinachotakiwa ni uaminifu, hesabu ya kazi yetu iwe njema. Sisi tumepewa kuwa mawakili, kuzisimamia mali zake Mungu. Kinachotakiwa ni uaminifu, hesabu ya kazi yetu iwe njema. Mavuno mengi, watenda kazi wachache. Mavuno mengi, watenda kazi wachache. Nitakwenda mimi zaidi ya kawaida, kuwafanya watu wanafunzi wake Yesu. Nitakwenda mimi zaidi ya kawaida, kuwafanya watu wanafunzi wake Yesu. Mavuno mengi, watenda kazi wachache. Mavuno mengi, watenda kazi wachache. Tunamuhitaji Roho wa Mungu, mshauri tena mwalimu, atutie nguvu tufanye kazi, mavuno ni mengi shambani. Tunamuhitaji Roho wa Mungu, mshauri tena mwalimu, atutie nguvu tufanye kazi, mavuno ni mengi shambani.
Shida. Dini ya kweli kuwajali wenye shida. Nitakwenda mimi mawodini, gerezani, kuwatia moyo waliokata tamaa. Nitakwenda mimi mawodini, gerezani, kuwatia moyo waliokata tamaa. Dini ya kweli kuwajali wenye shida. Dini ya kweli kuwajali wenye shida. Tunamuhitaji Roho wa Mungu, mshauri tena mwalimu, atutie nguvu tufanye kazi, mavuno ni mengi shambani. Tunamuhitaji Roho wa Mungu, mshauri tena mwalimu, atutie nguvu tufanye kazi, mavuno ni mengi shambani. Tunamuhitaji Roho wa Mungu, mshauri tena mwalimu, atutie nguvu tufanye kazi, mavuno ni mengi shambani. Tunamuhitaji Roho wa Mungu, mshauri tena mwalimu, atutie nguvu tufanye kazi, mavuno ni mengi shambani. Dini ya kweli kuwajali wenye shida. Jeshi la Bwana, pangeni msitari, haya twendeni tuingie kazini. Kamanda Yesu ametutangulia, tufanye kazi kwa moyo tutashinda. Jeshi la Bwana, pangeni msitari, haya twendeni tuingie kazini. Kamanda Yesu ametutangulia, tufanye kazi kwa moyo tutashinda.
Vita yetu,
Si vita ya kimwili, si ya kumwaga damu,
vita yetu, vita yetu,
ni vita ya kiroho,
tunapambana
kuokoa mateka.
Vita yetu,
Si vita ya kimwili, si ya kumwaga damu,
vita yetu, vita yetu,
ni vita ya kiroho, Hao jeshi la nchi kavu, na waimbaji ni jeshi la angani, na wachungaji ingieni majini, mkabatize kwa jina lake Bwana. Walei hao jeshi la nchi kavu, na waimbaji ni jeshi la angani, na wachungaji ingieni majini, mkabatize kwa jina lake Bwana.
Vita yetu,
Si vita ya kimwili,
vita yetu,
si ya kumwaga damu,
vita yetu,
ni vita ya kiroho,
tunapambana
kuokoa mateka.
Vita yetu,
Si vita ya kimwili,
vita yetu,
si ya kumwaga damu,
vita yetu,
ni vita ya kiroho,
tunapambana
kuokoa mateka. Tufanye kazi kungali ni mchana, usiku waja hatutafanya kazi. Kwa nguvu zetu mali tulizo nazo, muda talanta vitumike kazini. Tufanye kazi kungali ni mchana, usiku waja hatutafanya kazi. Kwa nguvu zetu mali tulizo nazo, muda talanta vitumike kazini.
Vita yetu,
Si vita ya kimwili,
vita yetu,
si ya kumwaga damu,
vita yetu,
ni vita ya kiroho,
tunapambana
kuokoa mateka.
Vita yetu,
Si vita ya kimwili,
vita yetu,
si ya kumwaga damu,
vita yetu,
ni vita ya kiroho,
tunapambana
kuokoa mateka. Ni jambo zuri sana kumshukuru Mungu, pia tumuhimidi Mungu muumba wetu kwa kututia nguvu ya kuifanya kazi kwa njia mbalimbali, pia chama ATAPE. Ni jambo zuri sana kumshukuru Mungu, pia tumuhimidi Mungu muumba wetu Kututia nguvu ya kuifanya kazi kwa njia mbalimbali, pia chama ATAPE. Mungu bariki ATAPE, Mungu dumisha ATAPE, kwa kusudi la Injili ya wokovu kwa wanadamu. Mungu bariki ATAPE, Mungu dumisha ATAPE, kwa kusudi la Injili ya wokovu kwa wanadamu. Pongezi twazitoa kwa chama cha ATAPE, mengi mnayofanya juu ya kazi ya Mungu, mikutano mikubwa kama satellite, kujenga makanisa. Mungu awabariki. Pongezi twazitoa kwa chama cha ATAPE, mengi mnayofanya juu ya kazi ya Mungu, mikutano mikubwa kama satellite, kujenga makanisa. Mungu awabariki. Mungu bariki ATAPE, Mungu dumisha ATAPE, kwa kusudi la Injili ya wokovu kwa wanadamu. Mungu bariki ATAPE, Mungu dumisha ATAPE, kwa kusudi la Injili ya wokovu kwa wanadamu. Chemchemi mtoni kutoka Nyakanazi, jimbo la Magharibi, ni kwaya ya utume. Kwa jina lake Bwana tunawasihi wote, tufanye kazi ya Mungu kupitia ATAPE. Chemchemi mtoni kutoka Nyakanazi, jimbo la Magharibi, ni kwaya ya utume. Kwa jina lake Bwana tunawasihi wote, tufanye kazi ya Mungu kupitia ATAPE. Mungu bariki ATAPE, Mungu dumisha ATAPE, kwa kusudi la Injili ya wokovu kwa wanadamu. Mungu bariki ATAPE, Mungu dumisha ATAPE, kwa kusudi la Injili ya wokovu kwa wanadamu.
Timiza agizo la Mungu pande zote za dunia wajue habari za huyu Yesu Mwokozi wetu. Kila kona kazi ya Mungu inakwenda kasi, twatimiza agizo la Mungu pande zote za dunia wajue habari za huyu Yesu Mwokozi wetu.
Wana ATAPE,
Pongezi twawapeni,
juhudi zenu,
Mungu awabariki.
utume huu
Ni njozi ya kiroho
kuutangaza
ufalme wa Mungu.
Wana ATAPE,
Pongezi twawapeni,
juhudi zenu,
Mungu awabariki.
utume huu
Ni njozi ya kiroho
kuutangaza
ufalme wa Mungu. Chama chetu cha ATAPE kiungo kikubwa, kupeleka ujumbe kwa kasi, twawatia moyo msije kata tamaa, tuna thawabu baada ya kazi. Chama chetu cha ATAPE kiungo kikubwa, kupeleka ujumbe kwa kasi, twawatia moyo msije kata tamaa, tuna thawabu baada ya kazi.
Wana ATAPE,
Pongezi twawapeni,
juhudi zenu,
Mungu awabariki.
utume huu
Ni njozi ya kiroho
kuutangaza
ufalme wa Mungu.
Wana ATAPE,
Pongezi twawapeni,
juhudi zenu,
Mungu awabariki.
utume huu
Ni njozi ya kiroho
kuutangaza
ufalme wa Mungu.
Wana ATAPE,
Pongezi twawapeni,
juhudi zenu,
Mungu awabariki.
utume huu
Ni njozi ya kiroho
kuutangaza
ufalme wa Mungu.
Wana ATAPE,
Pongezi twawapeni,
Juhudi zenu,
Mungu awabariki.
Utume huu
Ni ngazi ya kiroho
kuutangaza
ufalme wa Mungu. Nipe mlima huu, ni kauli yake mwana ATAPE wa zamani. Kalebo mtu wa Mungu aliomba mlima. Nipe mlima huu, ni kauli yake mwana ATAPE wa zamani. Kalebo mtu wa Mungu aliomba mlima.
Changamoto zote mlimani kwake, wale maadui mlimani yeye,
Alihesabu kama fursa, aliwaona kama fursa,
ndipo kwa mkono wake Bwana Mungu.
maadui aliwakimbiza.
Changamoto zote mlimani kwake,
Alihesabu kama fursa,
wale maadui mlimani yeye,
aliwaona kama fursa,
ndipo kwa mkono wake Bwana Mungu.
maadui aliwakimbiza. Akapewa mlima ukawa urithi wake, akapewa mlima ukawa urithi wake. Mwana ATAPE yupi? Hivi leo anaomba mlima uwe wake. Mungu anatuhitaji tuifanye kazi yake. Mwana ATAPE yupi? Hivi leo anaomba mlima uwe wake. Mungu anatuhitaji tuifanye kazi yake.
Kujenga makanisa ni mlima kwetu,
Na tuione kama fursa,
kueneza injili duniani kote, na Huduma za afya kwa jamii yote.
na tuione kama fursa, Na tuione kama fursa,
Kujenga makanisa ni mlima kwetu.
na tuione kama fursa,
Kueneza injili duniani kote.
na tuione kama fursa,
Na huduma za afya kwa jamii yote.
na tuione kama fursa. ATAPE tusonge mbele ili tumalize kazi. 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 Tuseme nini? Tanzania yetu, nchi ya amani. Kwa amani hii Mungu atukuzwe. Bwana ATAPE, tunaishukuru serikali yetu kutoa uhuru kwa kazi ya Mungu. Tuseme nini? Tanzania yetu, nchi ya amani. Kwa amani hii Mungu atukuzwe. Bwana ATAPE, tunaishukuru serikali yetu kutoa uhuru kwa kazi ya Mungu. Kazi kubwa za ATAPE ni kueneza Injili, kurusha satelaiti, watu wamjue Yesu, kutoa huduma bora za afya kwa jamii na kujenga makanisa hasa maeneo mapya. Kazi kubwa za ATAPE ni kueneza Injili, kurusha satelaiti, watu wamjue Yesu, kutoa huduma bora za afya kwa jamii na kujenga makanisa hasa maeneo mapya. Raisi wetu, mawaziri Viongozi wote, wabunge na jeshi, tunawaombea kwa Mungu wetu, mzidi dumisha amani nchini, ATAPE tuchape kazi kwa amani. Raisi wetu, mawaziri wote, viongozi wote, wabunge na jeshi, tunawaombea kwa Mungu wetu, mzidi dumisha amani nchini, ATAPE tuchape kazi kwa amani. Kazi kubwa za ATAPE ni kueneza Injili, kurusha satelaiti, watu wamjue Yesu, kutoa huduma bora za afya kwa jamii na kujenga makanisa hasa maeneo mapya. Kazi kubwa za ATAPE ni kueneza Injili, kurusha satelaiti, watu wamjue Yesu, kutoa huduma bora za afya kwa jamii na kujenga makanisa hasa maeneo mapya. Kazi kubwa za ATAPE ni kueneza Injili, kurusha satelaiti, watu wamjue Yesu, kutoa huduma bora za afya kwa jamii na kujenga makanisa hasa maeneo mapya. Kazi kubwa za ATAPE ni kueneza Injili, kurusha satelaiti, watu wamjue Yesu, kutoa huduma bora za afya kwa jamii na kujenga makanisa hasa maeneo mapya. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Nipe mlima huu, ni kauli yake mwana ATAPE wa zamani. Kalebo mtu wa Mungu aliomba mlima. Nipe mlima huu, ni kauli yake mwana ATAPE wa zamani. Kalebo mtu wa Mungu aliomba mlima.
Mlimani kwake, wale maadui mlimani yeye, ndipo kwa mkono wake Bwana Mungu
Alihesabu kama fursa, aliwaona kama fursa, maadui aliwakimbiza.
changamoto zote mlimani kwake,
Alihesabu kama fursa,
wale maadui mlimani yeye,
aliwaona kama fursa,
ndipo kwa mkono wake Bwana Mungu.
maadui aliwakimbiza. Akapewa mlima ukawa urithi wake, akapewa mlima ukawa urithi wake. Mwana ATAPE yupi? Hivi leo anaomba mlima uwe wake. Mungu anatuhitaji tuifanye kazi yake. Mwana ATAPE yupi? Hivi leo anaomba mlima uwe wake. Mungu anatuhitaji tuifanye kazi yake.
Kujenga makanisa ni mlima kwetu,
Na tuione kama fursa,
kueneza injili duniani kote, na huduma za afya kwa jamii yote.
na tuione kama fursa, na tuione kama fursa,
Kujenga makanisa ni mlima kwetu,
na tuione kama fursa,
kueneza injili duniani kote, na huduma za afya kwa jamii yote.
na tuione kama fursa, na tuione kama fursa. ATAPE tusonge mbele ili tumalize kazi. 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 ATAPE tusonge mbele ili tumalize kazi.
Tanzania yetu, nchi ya amani, kwa amani hii Mungu atukuzwe. Bwana ATAPE, tunaishukuru serikali yetu kutoa uhuru kwa kazi ya Mungu. Tuseme nini? Tanzania yetu, nchi ya amani, kwa amani hii Mungu atukuzwe. Bwana ATAPE, tunaishukuru serikali yetu kutoa uhuru kwa kazi ya Mungu. Kazi kubwa za ATAPE ni kueneza Injili, kurusha satelaiti, watu wamjue Yesu, kutoa huduma bora za afya kwa jamii na kujenga makanisa hasa maeneo mapya. Kazi kubwa za ATAPE ni kueneza Injili, kurusha satelaiti, watu wamjue Yesu, kutoa huduma bora za afya kwa jamii na kujenga makanisa hasa maeneo mapya. Raisi wetu, mawaziri wote, viongozi wote, wabunge na jeshi, tunawaombea kwa Mungu wetu, mzidi dumisha amani nchini, ATAPE tuchape kazi kwa amani. Raisi wetu, mawaziri wote, viongozi wote, wabunge na jeshi, tunawaombea kwa Mungu wetu, mzidi dumisha amani nchini, ATAPE tuchape kazi kwa amani. Kazi kubwa za ATAPE ni kueneza Injili, kurusha satelaiti, watu wamjue Yesu, kutoa huduma bora za afya kwa jamii na kujenga makanisa hasa maeneo mapya. Kazi kubwa za ATAPE ni kueneza Injili, kurusha satelaiti, watu wamjue Yesu, kutoa huduma bora za afya kwa jamii na kujenga makanisa hasa maeneo mapya. Kazi kubwa za ATAPE ni kueneza Injili, kurusha satelaiti, watu wamjue Yesu, kutoa huduma bora za afya kwa jamii na kujenga makanisa hasa maeneo mapya.
Kazi kubwa za ATAPE ni kueneza Injili, kurusha satelaiti, watu wamjue Yesu, kutoa huduma bora za afya kwa jamii na kujenga makanisa hasa maeneo mapya. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Kweli umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Watanzania tuendeleze umoja, kwa pamoja tunatakiwa tuifanye kazi ya Mungu, pia tuijenge nchi yetu Tanzania. Kweli umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Watanzania tuendeleze umoja, kwa pamoja tunatakiwa tuifanye kazi ya Mungu, pia tuijenge nchi yetu Tanzania.
Washiriki wote,
Tuungane wote kwa pamoja, tuijenge Alpha Sekondari.
wachungaji wote,
Tuungane wote kwa pamoja, tuijenge Alpha Sekondari.
viongozi wote,
Wa serikali tushirikiane, tuijenge Alpha Sekondari.
rais wa nchi,
Tanzania tushike mkono, tukamilishe Alpha Sekondari.
washiriki wote,
Tuungane wote kwa pamoja, tuijenge Alpha Sekondari.
wachungaji wote,
Tuungane wote kwa pamoja, tuijenge Alpha Sekondari.
viongozi wote,
Wa serikali tushirikiane, tuijenge Alpha Sekondari.
rais wa nchi.
Tanzania tushike mkono, tukamilishe Alpha Sekondari. Bwana Mungu aliagiza tufanye kazi kwa bidii, ndipo tutaweza kupata mibaraka. Kauli mbiu ya Rais wa nchi John Magufuli, wa Tanzania wote tuwe wachapakazi. Bwana Mungu aliagiza tufanye kazi kwa bidii, ndipo tutaweza kupata mibaraka.
Mbiu ya Rais wa nchi John Magufuli wa Tanzania, wote tuwe wachapakazi.
Washiriki wote,
Tuungane wote kwa pamoja, tuijenge Alpha Sekondari.
wachungaji wote,
Tuungane wote kwa pamoja, tuijenge Alpha Sekondari.
viongozi wote,
Wa serikali tushirikiane, tuijenge Alpha Sekondari.
rais wa nchi,
Tanzania tushike mkono, tukamilishe Alpha Sekondari.
washiriki wote,
Tuungane wote kwa pamoja, tuijenge Alpha Sekondari.
wachungaji wote,
Tuungane wote kwa pamoja, tuijenge Alpha Sekondari.
viongozi wote,
Wa serikali tushirikiane, tuijenge Alpha Sekondari.
rais wa nchi.
Tanzania tushike mkono, tukamilishe Alpha Sekondari. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Hapa kazi tu ni kauli mbiu ya rais wetu ili kufikia uchumi wa kati wa Tanzania. Tunachotakiwa ni kufanya kazi ili kuinua uchumi wa nchi. Hapa kazi tu ni kauli mbiu ya rais wetu ili kufikia uchumi wa kati wa Tanzania. Tunachotakiwa ni kufanya kazi ili kuinua uchumi wa nchi. Tanzania ya viwanda inahitaji wasomi. Alpha Sekondari inaandaa vijana. Tuijenge madhabahu, tuijenge karakana, kwa fedha na dhahabu, tuijenge sekondari. Tanzania ya viwanda inahitaji wasomi. Alpha Sekondari inaandaa vijana. Tuijenge madhabahu, tuijenge karakana, kwa fedha na dhahabu, tuijenge sekondari.
Rais wetu, mawaziri wote, viongozi wote na wajasiriamali, sikieni, tushikamane wote kwa pamoja, wake kwa waume, hiki ni kishindo awamu ya tano. Rais wetu, mawaziri wote, viongozi wote na wajasiriamali, sikieni, tushikamane wote kwa pamoja, wake kwa waume, hiki ni kishindo awamu ya tano. Tanzania ya viwanda inahitaji wasomi, Arufa Sekondari inaandaa vijana. Tuijenge madhabahu, tuijenge karakana, kwa fedha na dhahabu, tuijenge sekondari. Tanzania ya viwanda inahitaji wasomi, Arufa Sekondari inaandaa vijana. Tuijenge madhabahu, tuijenge karakana, kwa fedha na dhahabu, tuijenge sekondari. Tanzania ya viwanda inahitaji wasomi, Arufa Sekondari inaandaa vijana. Tuijenge madhabahu, tuijenge karakana, kwa fedha na dhahabu, tuijenge sekondari. Tanzania ya viwanda inahitaji wasomi, Arufa Sekondari inaandaa vijana. Tuijenge madhabahu, tuijenge karakana, kwa fedha na dhahabu, tuijenge sekondari. Wazee mashujaa wa imani walikuwa mawakili wa siri za Mungu aliye hai, neno la Mungu lasema. Wazee mashujaa wa imani walikuwa mawakili wa siri za Mungu aliye hai, neno la Mungu lasema. Uwakili wako ewe ndugu, umwakilisha nani? Imani yako na matendo yako yamwakilishe Mungu. Uwakili wako ewe ndugu, umwakilisha nani? Imani yako na matendo yako yamwakilishe Mungu.
Ibrahim baba wa imani alikuwa mwaminifu, kamtoa mwanae Isaka, ni kipimo cha imani. Ibrahim baba wa imani alikuwa mwaminifu, kamtoa mwanae Isaka, ni kipimo cha imani. Uwakili wako ewe ndugu, umwakilisha nani? Imani yako na matendo yako yamwakilishe Mungu. Uwakili wako ewe ndugu, umwakilisha nani? Imani yako na matendo yako yamwakilishe Mungu. Uwakili wako ewe ndugu, umwakilisha nani? Imani yako na matendo yako yamwakilishe Mungu. Uwakili wako ewe ndugu, umwakilisha nani? Imani yako na matendo yako yamwakilishe Mungu. Sisi ni mawakili wa Bwana tuliokabidhiwa mali, pia talanta tulizopewa na zitumike kwa kazi ya Bwana. Sisi ni mawakili wa Bwana tuliokabidhiwa mali, pia talanta tulizopewa na zitumike kwa kazi ya Bwana. Tulilopewa ni moja, tulizopewa ni nyingi, tuzitumie kwa kulijenga kanisa la Mungu. Yesu ainuliwe. Tulilopewa ni moja, tulizopewa ni nyingi, tuzitumie kwa kulijenga kanisa la Mungu. Yesu ainuliwe.
Alishatuahidi na mibaraka mingi ya kutosha. Tuleteni zaka na sadaka, tumjaribu Bwana Mungu, kwani alishatuahidi na mibaraka mingi ya kutosha. Tulizopewa ni moja, tulizopewa ni nyingi, tuzitumie kwa kulijenga kanisa la Mungu. Yesu ainuliwe. Tulizopewa ni moja, tulizopewa ni nyingi, tuzitumie kwa kulijenga kanisa la Mungu. Yesu ainuliwe. Sisi tu mawakili wa Kristo, tumepewa jukumu jema la kutunza mali za Mungu, wala hatutaogopa. Sisi tu mawakili wa Kristo, tumepewa jukumu jema la kutunza mali za Mungu, Nazo
na kwa karama.
Kwa karama tulizo nazo tulijenge kanisa la Mungu. Nikifananishe na nini kizazi hiki cha ukaidi, kizazi kiovu kilichopotoka, kizazi cha nyoka, watoto wasio taka kumsikiliza baba yao wanapoambiwa kutenda mema, wasema hawataki. Nikifananishe na nini kizazi hiki cha ukaidi, kizazi kiovu kilichopotoka, kizazi cha nyoka, watoto wasio taka kumsikiliza baba yao wanapoambiwa kutenda mema, wasema hawataki. Geukeni, ni sauti ya Mungu, tugeukie. Geukeni, ni sauti ya Mungu, tugeukie. Tulize mapito, mapito ya zamani walioyapitia mashujaa wa imani. Tulize mapito, mapito ya zamani walioyapitia mashujaa wa imani. Geukeni, ni sauti ya Mungu, tugeukie. Geukeni, ni sauti ya Mungu, tugeukie. Tulize mapito, mapito ya zamani walioyapitia mashujaa wa imani. Tulize mapito, mapito ya zamani walioyapitia